Mashabiki lakini pia viongozi wa Young Africans.
Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, si kila mtu anaweza kufanya hiki ambacho nimekifanya mimi, kwa sababu natumia nguvu pamoja na muda kuhakikisha kwamba unaisaidia klabu yako iliweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Wote tunafahamu kwamba wapo wanayanga wenzetu, tunaamini kabisa wanahitaji siku ya tarehe 8 waweze kuja uwanjani, lakini uwezo wao ni mdogo, na sisi kama Yanga kawaida yetu ni kusaidiana. Tushasaidia kwenye vitu vingi. Historia yetu tu ya klabu yetu inaeleza wazi, tumeshawahi kupigania uhuru wa nchi, si umenielewa? Tulikuwa tumesaidia, tushawasaidia watani zetu walikuwa wanataka kushuka daraja tukawasaidia. Leo hii tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe Young Africa ili tuweze kuanikiza kwa pamoja siku ya tarehe 8, na hii imekuwa ni njia ambayo ina impact kubwa sana kwa sababu uwanja unahitaji kujaza watu 60,000, si ndio? Sasa ikitokea watu 30,000 wakaamua kuwa support watu wengine, manake uwanja umejaa kwa dakika chache tu. Kwa hiyo hili zoezi ningelianza mapema, huenda uwanja ungejaa, ningeujaza kwa Instagram, lakini kwa kuwa nimechelewa, lakini hata hiki nilichokipata sio kibaya. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu siku ya kesho hapa kwenye makao makuu ya klabu, tutagawa hizi tiketi. Hizi ni miongoni mwa tiketi ambazo nimetoka kuzichukua hapo na bado zingine zinatengenezwa, umeona? Kwa hiyo zipo zingine nazisubiria hapa nihakikishe tiketi zote ambazo wanachama na mashabiki walioamua kujitoa kwa ajili ya kupigana support wenyewe kwa wenyewe, basi zinawafikia wale wahusika moja kwa moja.
Pengine watu wangejua utaratibu wa ugawaji wa tiketi hizi, vigezo gani ambavyo vitazingatiwa kwa mashabiki wa Young Africans?
Vigezo viko wazi, lazima uwe lazima uwe shabiki au uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, ndio utapata fursa ya kupata hizi tiketi, kwa sababu hizi tiketi waliochanga ni wanayanga. Kwa hiyo wamewachangia wanayanga wenzao. Kwa hiyo hatutarajii mtu mwingine kutoka upande mwingine wa pili aje kuchukua hizi tickets. Lakini cha pili, tutataka uwe na jezi, na ndio maana tunazigaia hapa klabuni, uwe na jezi ya Yanga, sababu tunajua upande mwingine hawezi kuvaa jezi ya Yanga. Sio, umeelewa? Kama ataamua kuvaa basi, lakini hapa kuna matokeo ya upigaji picha. Sasa siamini kama atakubali apigwe picha akiwa amevaa jezi ya Yanga wakati yeye sio upande wetu sisi. Kwa hiyo tutaangalia hivyo, lakini pia tutazingatia zaidi vikundi ambavyo tukiwa tunaenda uwanjani wao wanapiga ngoma kuanikiza ushindi. Dakika zote 90 wanashangilia, hawakai kwenye viti. Kwa wale pia tutawapa tiketi zao. Kuna watu wanatoka mikoani, anasafiri safari ndefu, awaze tiketi nitapata wapi. Kwa hiyo ni wao tunawasiliana, wakija hapa wasiwe na pressure yote, watazikuta tiketi zao, kwa sababu waliowalipia hizi tiketi ni wanayanga wenzao. Kwa hiyo hakuna sababu za wao kufanyaje kupata shida. Kwa hiyo pia tuta encourage wanawake. Wanawake sasa hivi wamekuwa na mwitiko mkubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama wamekuwa na mwitiko mkubwa, maanake lazima na wao tuwape kipaumbele kwenye kuwapa tickets ili ule mwamko uendelee kuwepo, waweze kuja uwanjani, kwa sababu huu ni mchezo wa kwetu wote.
Afisa habari wa Young Africans leo asubuhi ameonekana kukuzungumzia vizuri sana kwa kile ambacho umekifanya, lakini pia maandiko mengi sana kwenye page za watu mbalimbali maarufu, yes. Lakini pia maandiko ya baadhi ya wanahabari wengi wameonekana kupongeza kile ambacho unakifanya, ikiwepo rais wa klabu. Kwako wewe hii imekujengea kitu gani pengine?
Unajua mimi nimekuwa nikisupport klabu yangu kwa muda mrefu sana kwa kujitolea, na kila siku nakuwa najaribu kuja na idea mpya kwamba leo nije na nini kiweze kusaidia klabu yangu. Nimeona umuhimu wa hii mechi na ugumu wake, unahitaji atmosphere, tupige full house pale Taifa kwa Mkapa. Sasa ili tuanikize hivyo lazima tuhakikishe tunajaa. Kwa hiyo mimi nikaamua kujitoa mwenyewe kutokana na idea yangu iliyokuja kichwani, kwa sababu huwa naenda uwanjani napata message nyingi, blaza naomba nisaidie ticket na nini. Kasa kama ni hivyo basi kuna watu ambao wanaviingilio alafu hawataki kuja kwa sababu ya kukosa kuwa busy. Acha tuwasaidie waweze kufanyaje, waweze kuja uwanjani. Kwa hiyo ikitokea klabu imenipongeza au mtu yote amenipongeza, kwangu mimi ni heshima kubwa na nafurahi, na pia inaniongezea nguvu ya kupambana zaidi. Na namshukuru sana ofisa habari wetu wa klabu Ally Kamwe.
Kwa namna ambavyo ili jambo amelichukua kama la kwake, umeelewa? Ameelewa kwamba nia yangu mimi, nia ya klabu, nia ya viongozi wote ni moja, kuhakikisha uwanja unajaa. Sasa kama leo hii mimi napambana kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja uwanjani na klabu inataka mashabiki waje uwanjani, maana yake mimi nawasaidia automatically. Kwa hiyo yeye kama ananipongeza, maana yake anapongeza kitu kilichokuwa sahihi na kwa wakati sahihi. Na mimi ningependa hata kushauri kama itawezekana kwa klabu yangu ikiamua kulichukua hili kwamba kile inapotokea mechi ya kimataifa tunatarajia kuingia makundi, sio? Kimfunga Mwarabu tuingie makundi. Bado kuna mechi nyingi ambazo tutakuja kuzicheza hapa kwenye uwanja wa Mkapa, bado tutahitaji mashabiki. Inakuwa very simple tu kwamba klabu, mimi nipo, mimi niendelee tu na utaratibu wangu kwamba bwana, ikitokea mechi ya kimataifa wewe ongoza jalamba la kufanya la kukusanya tiketi watu wajae, kwa sababu lengo ni hilo. Kwa hiyo brother, ikitokea rais amenipongeza, waandishi mmenipongeza, ofisa habari amenipongeza, maana yake ni kwamba wanaelewa jitihada hizi zinafanywa sio kwa sababu ya manufaa yangu, bali ni manufaa ya klabu yetu.
Tegemee kampeni hizi zitakuwa ni kwenye michezo ambayo Yanga atacheza hapa nyumbani au itafanyika hivi pia kwenye michezo ya ugenini?
Tunaanza kwanza nyumbani, alafu nikimaliza sasa hili zoezi, mechi ikiisha, tutakuja kuwa encourage watu waanze sasa kutafuta passport, kwa sababu huwezi ukasafiri nje mpaka uwe na hati ya kusafiria. Kwa watu wengi hawana utaratibu wa kutengeneza zile hati. Kwa sasa wakishatengeneza zile hati, hata klabu inakuwa kama ina utaratibu wa kubeba mashabiki, maana inakuwa very simple, tayari una sifa ya kusafiri. Leo hii hata tukipiga kampeni watu wasafiri, kama huna hati utaenda wapi? Kwa hiyo tukimaliza hii tutaanza kuwa encourage watu, tutazungumza na wenzetu wa uhamiaji, tuone zile taratibu zikoje, ili tuweze kuwapa elimu wa Tanzania namna ya kuweza kupata hati ya kusafiria, ili mradi sasa Yanga inapokwenda huko ugenini, basi tunaondoka na timu ya watu wengi. Inaweza ikafika hatua ni tunaweza tukafika uwanjani tukajikuta nusu kwa nusu, mgeni ana mashabiki nusu na mwenyeji ana mashabiki nusu, umeelewa? Kwa hiyo tunaweza tukasafiri kwa basi au kwa ndege, lakini lazima uwe na vielelezo vilivyo kamili.
Nyinyi kama watu wa hamasa, kuna namna ambavyo mmetoa elimu kwa mashabiki wenu wasishiwe kuwa mashabiki wale ambao wanaenda uwanjani kusubiria sambusa tu, pengine mpaka mtu apigwe kanzu ama apigwe tobo. Tutategemea watakuwa ni washangiliaji zaidi kwenye mchezo huu.
Nadhani katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania, basi kwa mara ya kwanza mtashuhudia tarehe 8 atmosphere ya mashabiki wa Yanga itakuwa ni tofauti na miaka yote. This time watu tumeshaona, tumejifunza kwenye viwanja mbalimbali. Tumeona kuna watu wanakuja uwanja wa Taifa, wao wanakaa wanatazama mpira. Hii sio mechi ya kutazama mpira, hii ni mechi ya kutafuta matokeo. Na matokeo yanatafutwaje? Ni lazima watu washangilie dakika 90. Kwa hiyo kuna staili za kushangilia, kuna vitu vifaa vya kuanikiza ushangiliaji, vyote tumekwisha vipata. Kwa hiyo watu wataenjoy hiyo tarehe 8, wataona namna tofauti ya ushangiliaji wa mechi zingine na mechi hii, kwa sababu tunaujua umuhimu wa kushinda kwenye hii mechi.
Jimmy, kwanza nikupongeze kwa hilo. Mimi nataka kuzungumzia mchezo kiundani zaidi. Ukitazama rekodi za Young Africans na Al Hilal ni kama vile ameachwa mbali kidogo, lakini afisa habari anasema ukitazama rekodi za Al Hilal na Young Africans kwa michuano ya kimataifa ni kama achana na msimu huu, misimu kadhaa iliyopita.
Unasemaje? Rekodi zipi kwa msimu huu? Sasa usizungumzie misimu ambayo imepita brother.
Sawa, kwa sasa hivi ukitazama vikosi vya timu zote mbili, unaiona nafasi ya Yanga kwa vile ambavyo watu wanaichukulia mechi hii kwa kiasi gani?
Sasa hivi ukiuliza klabu yoyote inayoshiriki michuano hii ya kimataifa, ukiwauliza kuhusu Yanga watakwambia Yanga ndo klabu pekee yenye goli nyingi mpaka sasa. Tumecheza mechi mbili goli 9, si ndio? Yanga ndo klabu pekee yenye mshambuliaji.